Leo na kwenye ukurasa wake Instagram ameandika kabisa urejeo wa mfalme.
Wakati anatumikia adhabu yake, ngoja basi nikwambie, haya mambo hayatakiwi kuficha ficha.
Sasa Tuambie. Haya, usifiche.
Wakati anatumikia adhabu yake kulikuwa na vitu vingi ambavyo havitaki, alikuwa anavunja pia, lakini aliambiwa alipe kiasi kabla ya siku kadhaa, hakulipa. Lakini kuna vitu vingi vilikuwa anavifanya ambavyo havitakiwi, wanaendelea kumwonya. Adhabu yake vipi? Unachotakiwa kusema anarejea ni kuisubiri kauli ya TFF wenye mpira wao, wakisema anarejea akarejea. Kwani kurejea anacheza namba ngapi? Sisi tunamuogopa yule, watamfukuza hivi sasa. Ndio maana Magoma kakwambia kutwa yule alikuwa wanzi hizo anabinua tu kama tipa. Sisi tunamuogopa, anacheza namba ngapi? Ana anachocheza, ngoja timu yake isiperform. Kama hawajamkimbiza watakuwa hata kumtaka hawamtaki yule.
Kwa Manara, muda bado.
Muda bado, wewe ngoja tuanze.
Kwa maamuzi ya kuanza press na kusema kama amerudi hichi
Hiyo si anajipimia mwenyewe. Kwani wewe ukisema mfano Mzaramo niseme sasa hivi nakonda, unajiona najisifia mwenyewe. Akwambie mtu Mzaramo, hey, sasa hivi unakonda. Au useme mimi nanenepa, alafu mtu ananane akwambie yeye unanenepa. Kwa hiyo akivea si anajifariji, anafanya. Kwa hiyo vitu kama hivyo akiwa anafanya unamwacha aendelee kufanya.
bana. Sasa pale kuna Ally Kamwe, Priva, Manara anaongezeka kwenye afisa usemeshaji.
Lakini wote
Pale itakuwaje? Yaani nyinyi mna mediali tu. Hamuoni kama mtaelemewa?
Jeshi la mtu mmoja. Wale walikuwa tokea enzi hizo wameanza wanakuwa wengi sana tokea enzi hizo. Tokea enzi hizo, si unakumbuka pale? Oh my God. Tokea enzi hizo, umeona? Walikuwa wengi sana. Walikuwepo Hassan Bumbuli, alikuwepo Hassan Bumbuli, alikuwepo nani huyu kakangu mimi nani huyu
Nani?
Mr.
Nugaz hao.
Punguzo, Nugaz, Antonio Nugaz. Alikuwepo wote, ina maana walikuwa wengi, hata vile vyeo uvijui, na yule nayo Kumbahenga akawepo pale. Siku alokuwa Nugaz akasema unaniletea usiku, akasema sukule lao tumelichukua. Ikatokea vita pale, yeye akasema mimi wacha nikae pembeni. Au mlikuwa mpo wakati huo nyinyi? Si juzi tu hapa.
Tulikuwepo. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ya kusema weko wengi hivi na hivi gombania goli tokea enzi hizo. Si huyu huyu Ahmed Ally anakuwa na vijana wake ndo kina sie kina Mzaramo, Pasi Milioni, Kisugu Mikoi, watu wote unaona wa kawaida tu ambayo wao kule hiyo fursa hakuna. Ukichukua wengine wanakuwa kama nyunyuale. Kwa hiyo hamna wanachokifanya.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba Haji Manara mpira hujammiss. Yaani watu wa mpira hatujammiss Haji Manara kweli? Zile mbwembwe, mambo yenu ya kutaniana utani wa jadi wa Simba na Yanga, uone kama tunamhitaji Haji Manara?
Ukiangalia tokea alivyokuwa kwetu, si ulikuwa unaona anagombana kila siku na watu. Kila siku na niu, ukimuuliza Prisa Kishamba, ukimuuliza Kitenge Chumvi, ukimuuliza nani anapigana. Siku moja kakuiteni nyie kaleta MTV pale anatoka na watu. Kwa hiyo ina maana ukitaka unarudisha kituko. Kituko kikirudi sisi wala hakituhusu. Kiendelee kituko kirudi, lakini ile sheria ifate mkondo wake.
Yanga amemwongeza miaka miwili.
Sawa, haina shida.
Sasa Yanga anakosea kwamba Yanga hawajui kama huyu jamaa sheria kamaliza hukumu Mzaramo kweli?
Wakwao yule ile miaka miwili inavunjika wakati tutakapokuwa tunafanya vizuri. Tutakapokuwa sisi sasa tunafanya vizuri, tunawawamba ubwela ubaya ubwela wakati unafanya kazi. Yule sasa utaona ile miaka miwili tena haimuhusu. Mwisho niwaambie tu wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, mashabiki wangu, Mzaramo kama Mzaramo, msimu wa jezi zinatoka jezi siku mbili tatu hapa. Basi yoyote atakayotaka kuniunga mkono basi anipigie tu namba 0713 477 118. Wa mikoani nitawatumia kwa uaminifu mkubwa kama nilivyowatumia msimu ule. Na hata wa hapa hapa wakitaka kununua kwa Mzaramo pia nipo. Naomba waniunge mkono jambo liishe.
Nataka nikunong'oneza kitu kimoja. Watu wanasema bwana Hamisa akapelekwa kwa Aziz Ki amalize boli ile. Kwamba
Kilichotokea unajua yule kaangalia, unajua viko vitu watu wanatakiwa kuelewa. Yule la kumpa hawana. Kwa hiyo wakaangalia nyongeza tumpe nini? Basi nyongeza wakampa MOBETO. Naye akakaa akasema hivi, wenzake wanapita na kuondoka. Wanapita na kuondoka. Alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa nani? Baadaye wanafikiria bwana hamna kitu humu. Wanakimbia. Kwa hiyo na yeye ndio hii tu. Baadaye atakuja kujuta, bora angepata hela.
Mpenzi Elia Mpanzu vipi?
Elia Mpanzu vipi?
Hatujasema tunamsajili. Usajili wa Simba ni siri. Kwa hiyo kama atakuja Simba atakuja Simba. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Simba wajue Simba hatujamaliza usajili kupitia Clatous Magoli. Wamesema Simba hatujamaliza usajili. Lolote linaweza kutokea na muda wa usajili kwa Simba ni bado.
Kwa hata Faisal
wavute subira.
Hata Fei anaweza katua.
Wavute subira.
Hata Fei Toto.
Wavute subira.
Asante.